Kwa kifupi, Jeshi la Kujenga Taifa ni chombo kinachowakusanya vijana wa Kitanzania, kuwaweka pamoja na kuwalea kitaifa.
Ni mwakilishi wa mkuu wa JKT nchini Kanali Atila Kagombola akizungumza na wahitimu zaidi ya 500 wa operesheni makao makuu Dodoma wa 846 KJ LUWA wilayani Sumbawanga, ambapo amesema umuhimu wa JKT ni endelevu kwa manufaa ya mshikamano wa kitaifa.
Hivyo Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa na umuhimu mkubwa kuwaweka vijana wetu pamoja, kuwajengea umoja na kuwajenga kwenye maadili mema ya Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wa ukoloni vijana wasomi kama hawa waliohitimu mafunzo yao leo walijengewa kasumba ya kuwa bora kuliko vijana ambao hawakubahatika kupata elimu wakati huo.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Dr. Halfani Haule amesema sura sahihi ya ulinzi na usalama haina budi kuonyeshwa na vijana wanaohitimu mafunzo ya JKT, kauli inayoungwa mkono na kamanda kikosi Meja Ernest Sambila na baadhi ya wahitimu.
Mafunzo ya kijeshi waliopata hapa 846 tunaamini kuwa watakuwa ni wawakilishi wazuri na hodari wa jeshi na taifa kwa ujumla katika utekelezaji wa majukumu yao huko wanapokwenda. Niwaombe vijana hawa wanaohitimu mafunzo yao leo huko waendako waende kuwa na moyo wa kujituma.
Sisi vijana, mujibu wa sheria, tumefanikiwa kupata mafunzo mbalimbali ya kijeshi ikiwa ni pamoja na uzalendo, ujasiriamali na uzalishaji mali.
Mafunzo kwa vijana wanaojiunga na JKT kwa mujibu wa sheria ni moja ya utaratibu uliowekwa na serikali wa kujenga moyo wa kizalendo kwa walengwa. Swima Ernest, TBC, Sumbawanga.